Ni aje ni aje?
Poa sana mtu wangu.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mwaingo, yani Timothy. Naitwa Ingo yani yeah.
So Timothy, kuanzia okay, life naona imechange.
Mm-hmm.
Hey, siku hizi naona ni kama watoto ni kama wachafu.
Kwanza unaona watoto hawachapi kwa sababu hata kiburi imejaa kwa shule, si kama sisi kitambo. Unajua kitambo ulikuwa unachapwa viboko unasikia yenyewe uko sawa, lakini sasa hii walitoa viboko, shule za hizi zimeharibika, unasikia mashule zinachomwa, unasikia sijui kumefanya nini, watoto hata wengine sijui wana, yani hata tuelewi sasa. Si, hata tukiendelea hivyo hawatakuwa wazazi.
So
Mm.
so hii unaona shida ni kwa wazazi ama shida ni kwa serikali ama shida ni kwa walimu?
Serikali unajua kwanza ndio inapinga. Wazazi, walimu wakiwaambia wanaweza sikiza, kwa sababu walimu ndio wanashinda na watoto. Unajua mtoto sahii, kama saa hii mtoto akiwa shule, wewe ukiwa mzazi umeenda job, unakuta mtoto anaingia jioni, wewe sijua ameshinda aje, yani kwa shule. Sasa kama mwalimu anaweza kuja kuambia mawantu, inatakana pia wewe ukiwa mzazi uelewe amesema nini.
Na unaona aje kama for example mzazi anaweza kuwa anatandika mtoto nyumbani na walimu hawatandiki watoto, so inaweza kuwa hiyo pia ni shida.
Ndio. Mm. Eh, inaweza kuwa ni shida pia.
Mm.
Kama ni kutandikwa, watandikwe kwanza, watandikwe wakiwa pamoja, mzazi na nani na huyu mwalimu.
Mm. So ukijaribu kuangalia discipline saizi na wakati wao ulikuwa una grow, sisi ilikuwa tukiitwa tunakuja, na saizi unaweza kuwa unaita mtoto na anaitika lakini hakuji, yani so unaona nini nafaa tufanye kama wazazi?
Mm. Mhm. Yes. Mm. Discipline. Discipline ikuwe hizi zaidi zote mbili, kwa wazazi na kwa shule.
Na watoto wako nyumbani unawatandika?
Wa kwangu nyumbani. Yes, mi nawatandika. Nimewatandika ndio unaona wakamali wakakuwa penye wako saa hii.
Na unadhani hii kutandika watoto juu pia saa zingine pia kuna wazazi wakiamua wanatandika watoto wanachapwa vibaya mpaka unapata mtoto anaumia.
Mm. Mm.
So kuna saa zingine pia anashindwa hii kiboko wewe unaona irudishwe ama isaulike?
Kiboko hiyo lazima irudishwe, kwa sababu we mtoto wako utajua venye utatandika. Utandiki mtoto ati mnapigana, kumpatia inaitwa adhabu ama, yes, si ati unampa ikwangi ni wo, kwa sababu sasa utajua utalima wapi.
Adhabu.
Ukilima tena mbaya, shauri si ni yako. Unalima mahali utajua hata ukipeleka kwa hospitali inaweza kuwa ni sawa, si ati kupigana kama venye ni fighter, ni kama watu walikuwa wanapigana. Hapana.
Wewe kama mzazi inafaa ujue viboko unachapa mtoto ama inafaa tu mtoto akikosa unamchapa?
Unajua kuna makosa aina mingi, lazima ujue ni kani ile inafanya unamchapa, si tu yote yote viboko viboko. Kuna ile ya viboko, kuna ile ya makofi, chapa tu makofi, na kuna ile tu ya kumwambia hapana, usifanye hii, unaona, yaani kumkataza. Mm.
Na wale wanachoma shule ungekuwa unaweza waambia aje?
Hao ni shetani tu, sababu pia akitoka nyumbani alijua anaenda shule, hakutaka afanye hiyo, hiyo ni shetani.
So ni ma, so ni magoons.
Hiyo tu ni shetani, hakujua atafanya hivyo.